Katika sekta ya samaki, lakini tumeangalia wanafunzi wetu wameingia katika uwanja wa kutengeneza rockets na vile vile maeneo ya vyakula, lishe bora na katika kutibu maradhi mbalimbali kwa kutumia lishe asilia. Lakini kuna bidhaa mbalimbali ambazo mnakaribishwa kabisa kuja kuziona katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma. Kikubwa ni kwamba UDOM inajipambanua kwa kuangalia matatizo ya jamii ya Watanzania na kutumia akili za wanafunzi wake na wafanyakazi wake kuangalia namna ya kuzitatua. Kwa hiyo katika maeneo mbalimbali ya afya, ya teknolojia, kila eneo ukija Sabasaba utaziona. Siri ya mafanikio ni kujituma. Wanafunzi ni wazuri, wafanyakazi wanawafundisha ipasavyo, mazingira yanaruhusu, vifaa vya kufundishia ni vizuri. Kwa hiyo kila mwanafunzi anayefika UDOM anapata malazi mazuri, mabweni mazuri, madarasa mazuri na miundombinu mizuri ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo kutumia hilo, wale wanafunzi wenye vipaji maalum wameweza kuja na hizi bidhaa mnazoziona hapa ambazo hamwezi kuzikuta kwenye banda la chuo kikuu chochote duniani. Kinaendeshwa kwa kutumia tafiti. Hata hizi bidhaa tunazoziona katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma zimetokana na tafiti za wanafunzi na wafanyakazi, kwa maana ya wanataaluma. Bila tafiti huwezi kuja na teknolojia mpya. Bila tafiti huwezi kuja na ubunifu wowote. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kimejipambanua katika hilo eneo, pamoja na ukweli kwamba kuna changamoto za rasilimali fedha kwenye tafiti, lakini tunaendelea kujitahidi katika hilo eneo. Kikubwa, tafiti zetu zimejikita katika jamii ya Watanzania. Tafiti zinajikita katika kutatua matatizo yaliyoko katika jamii zetu Tanzania. Kama tunavyotizama sasa hivi kuna mafunzo ya vyuo vikuu vyote vya Tanzania. Tunatizama amali, mafunzo ya amali, kwa Kiingereza tunasema ni competence based education and training, ambayo mwanafunzi yoyote anayeingia katika Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mfano anafunzwa kwa matendo au kwa vitendo na darasani. Kwa hiyo ukitizama hizi bidhaa, kila mtu atakiri ya kwamba sasa tunatoka kwenye makaratasi tuingie katika kufundishana kwa vitendo. Na tukifanya hivyo, tukiweza kufanikiwa katika hilo eneo, mwanafunzi yoyote anayemaliza mwaka wa 3, mwaka wa 4 au mwaka wa 5, inategemea anachosomea, hata tafuta tena ajira kama ilivyokuwa hapo awali. Lengo ni kila mwanafunzi aweze kutoka kwenda kutengeneza ajira na sio kutafuta ajira. Mradi wa HEET pia Chuo Kikuu cha Dodoma kimepata bahati ya kuwa na gawio kwenye mradi wa HEET ambao ni kama milioni 23 dola za Kimarekani, na katika hilo kuna miundombinu ya madarasa, kuna miundombinu ya lab na tunaenda kufungua kampasi mpya katika mkoa wetu wa Njombe. Na kule Njombe kimsingi tutajikita katika eneo la misitu. Watu wote tunafahamu Njombe ni misitu, Njombe ni kilimo, lakini kule Njombe na mikoa inayozunguka kuna madini na kuna hata eneo zima la uvuvi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya chuo kutatua changamoto za wananchi, mfano mzuri ni hiyo tunayozungumzia kampasi mpya ya Njombe ambayo tutaenda sasa kufungua ajira kwa wakazi wa pale, lakini zile sekta zilizoko kule kuziboresha zaidi.